Seche te kendo mane kite. Si tutoke twende Kisumu baada ya hii wote. Nina furaha kubwa sana Askofu David Kamau kwa mwaliko ambao umenipatia kuja kusherehekea misa pamoja na Wakristo wa jimbo hili la kipekee la Nakuru. Mimi mwenyewe ningekuwa na vitu vingi sana vya kusema juu ya jimbo hili, juu ya mapadri wa jimbo hili, juu ya watawa wa jimbo hili na juu ya Wakristo binafsi binafsi na pia kiparokia wa jimbo hili. Maisha wakati mwingine yanaweza kukupatia mafundisho ya kipekee. Nilitoka hapa kama najua mapadri wote wa Nakuru. Juzi nimekuwa pale Kisumu, kuna padri wa Kisumu amekuja, nikamuuliza, wewe unatoka Homa Bay? Na ni padri wa Kisumu. Hapa nimetoka najua kila mtu. Sasa huko ni kuanza kujifunza tena upya, kujua mmoja baada ya mwingine. Na huo ndio mzunguko wa maisha. Hii misa naitoa kwa shukrani ya kipekee sana. Vile nimesema mwanzo wa misa, ningependa uniruhusu tu, tofauti na kawaida, nitaje vitu kadha wa kadha ambavyo naonelea kwangu mimi vimenikuza, vikanisaidia katika maisha yangu ya kipadri kukua tangu nikuje hapa katika jimbo la Nakuru mwaka wa 2010 mwezi wa pili tarehe 27 mpaka nilipotoka tarehe 17 mwezi wa tatu mwaka 2022. Kumekuwa na tajriba ya kipekee, kumekuwa na uzoefu wa kazi kwa njia ya kipekee. Nilikuja nimejua watu wachache sana, nimetoka nimejua watu wengi sana, na tulikuwa tumejuana, tumezoeana, tulikuwa tumeanza kufanya kazi kama watu wa familia moja. Nami nawashukuru sana mapadri wa Nakuru. Kulikuwa na changamoto hapa hapa na pale, na mimi pia nilikuwa na unyonge wangu, ulegevu wangu, lakini pia mulielewa. Hatukuzozana sana, lakini wakati mwingine tulikuwa tuna, lakini tulielewana. Siwezi, mimi sina malalamishi yoyote ambayo anaweza kutoa juu ya padri yeyote wa Nakuru. Sio kwa sababu kila kitu kilikuwa safi, lakini tulipata kuelewana na kujua kuzungumza, alafu tukaamua kutembea na kusafiri pamoja.